Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kila nafsi itaonja umauti. Hatimaye siku ya leo tumeweza kupokea habari mbaya katika masuala ya michezo, hususan wachezaji. Tunaona siku ya leo mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa, Super Maestro, Super Defender, Super Nondo, beki kisiki Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kufiwa na mke wake, ambapo taarifa zinasema kwamba mke wake alikuwa akitarajia kupata mtoto na ndipo umauti ulipomkuta mke wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama inavyoonekana kwenye video yetu hapa, ni mke wa Mwamnyeto akiwa pembeni ya Bakari Nondo Mwamnyeto, na siku ya leo ameweza kupoteza uhai wake akiwa katika harakati za kupata mtoto. Kabla hujaendelea mbali, usiache tu kucomment hapo chini na kuandika rest in peace mke wa Bakari Nondo Mwamnyeto, ili Mwenyezi Mungu aweze kumwepushia zile adhabu za kule kwenye moto. Lakini kwa upande mwingine tunaona hizi ni habari mbaya sana kwa beki huyu ambaye tuliona alikuwa katika majukumu ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania baada ya kuitwa katika kikosi cha wachezaji na mwalimu Etienne Ndayiragije, na kwa siku ya leo ameweza kupata pigo zito la kupoteza mke wake. Lakini kwa upande mwingine tunaona wadau wengi wa soka nchini wameweza kuungana na Bakari Nondo Mwamnyeto kumtakia pole. Lakini kwa upande wako wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Top 5 Media, tunaomba ucomment tu rest in peace mke wa Bakari Nondo Mwamnyeto, kuungana na Mwamnyeto katika kipindi hiki kigumu anachokipitia beki huyu ambaye alianza kucheza soka katika klabu ya Coastal Union ya Tanga kabla ya kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili katika kikosi cha Yanga. Tunaona yeye ndiye muhimili mkubwa katika kikosi cha Yanga katika safu ya ulinzi, akiwa yeye pamoja na beki mwenzake team captain wa kikosi cha Yanga Lamine Moro, na tunaona siku ya leo ameweza kukumbwa na balaa zito. Hili ni pigo zito sana kwa mchezaji huyu, kwa sababu mke ndiye kila kitu, ndiye ubavu wake wa kushoto. Ameweza kupungukiwa na kitu muhimu katika maisha yake. Tunaomba Mungu aendelee kumtia nguvu katika kipindi hiki kigumu anachokipitia beki huyu kisiki anayekipiga katika klabu ya soka ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Jina la Bwana lihimidiwe. Marehemu alazwe mahali pema peponi. Amen. Usiache tu kucomment hapo neno amen kama unaungana na familia ya Bakari Nondo Mwamnyeto na beki kisiki wa timu ya taifa ya Tanzania baada ya kupoteza mke wake. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusihi tu ni usubscribe, usiache kucomment, kulike na kushare video hii katika magrupu ya WhatsApp ya wanayanga. Asante, bye bye.